Heshima ni zako Baba. Oh, haleluya. Utukufu na heshima vyote ni vyako Bwana, wastahili. Anastahili kupewa sifa za mioyo yetu. Utukufu mwinulie Bwana mikono, mwambie utukufu ni wake. Oh, yes, unastahili utukufu Baba, unastahili Bwana. Wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka
Unastahili sifa, unastahili utukufu, unastahili heshima Baba. Inua mikono yako mwambie Bwana anastahili sifa. Paza sauti yako mwambie Bwana anastahili utukufu. Bwana, hakuna aliye kama wewe Baba. Ametufanya tuwepo Baba. Kwa upendo wako Baba. Jinsi gani Bwana alivyo na upendo wa ajabu. Ulituona Baba tunastahili mbele zako. Ukaona maisha yetu Baba ya kwamba anafaa mbele zako. Oh, Bwana pokea sifa. Pokea utukufu na heshima. Bwana, hakuna aliye kama wewe.
Asubuhi ya leo tuko hapa Jehova, tumesema unastahili heshima na utukufu.
Bwana, tumekuja uwepo wako. Oh, Bwana ni wewe.
Tuseme nini Jehova? Hatuna la kusema maana unastahili.
Kupewa sifa za mioyo yetu. Kusanyika linakusanyika Bwana, kukuabudu wewe uliye hai Bwana.
Lakini tuko hapa Jehova kwa sababu wewe
Ni nani aliye kama wewe?
mtakatifu. Tulia watu wako asubuhi ya leo, tulia kuja siloni kama kuja Jehova.
Unastahili Bwana sifa. Uliyetupenda,
Unastahili heshima na utukufu. Peke yako Jehova unatosha.
hakika hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe Jehova.
Wewe ni mwaminifu, mtakatifu, mtenda maajabu.
Heshima ni zako,
Mwenye enzi na mwenye rehema Jehova, liitwa jina lako mtakatifu, mwenye nguvu na uweza, umetamalaki Mungu wetu mwenye nguvu, katika jina lako Yesu Kristo, heshima na utukufu tunakurudisha wewe.
Yes. Ee Baba, Ee Yesu, wastahili.
Tunasema unastahili, unastahili Bwana.
Wastahili,
Furika. Yesu yuko hapa kujaza ufurike. Kama siku ya Pentekoste walivyofurika, Roho Mtakatifu endelee kuingia kwa wingi kwako, ajishindilie, ajijaze, ufurike. Na matokeo ya kufurika, tutakusikia unanena, tutakusikia unaomba, tutakusikia unanena kwa lugha, maana walivyojaa sawasawa, sauti na ishara za Roho Mtakatifu zikasikika. Ibada hii sio ya kawaida, hii sio ibada ya mazoea, hii ni ibada ya uwepo wa yeye. Yuko hapa, yuko hapa aliyechoma misumari, yuko hapa aliyechoma, aliyetobolewa mwili wake yuko hapa, yuko hapa aliyechoma na misumari yuko hapa, yeye aliyegongelewa na misumari yuko hapa, yeye aliyebamba msalabani yuko hapa, yeye aliyeacha enzi na mamlaka yuko hapa. Aijua vizuri shida yako, anaijua vizuri haja ya moyo wako, anajua vizuri hitaji ulio nalo. Papa Saka, Baba Mungu wetu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Yesu mkuu, Yesu mfalme wa wafalme. Umeitwa ni mfalme wa Wayahudi, lakini sasa pia ni mfalme wa watu wa mataifa, ni mfalme wa watu wako.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Kama baba baba baba,
Wewe ni mfalme.
wewe ni mfalme. Yuko Goliathi wa mama mmoja anamtesa, na yuko Goliathi wa kijana anamtesa, yuko Goliathi wa mtu mmoja anamhangaisha. Baba, umeshuka, umeshuka uketi mahali pako kwenye madhabahu yako, unene na watu wako, umsante Farao wao na Goliathi wao, apate kukimbia na kuyaacha maisha yao. Neno lako litakalotupwa Jehova ni kama theluji, itakuja kama faraja, itakuja kama nguvu na uwepo na mamlaka na ushindi. Heshima na utukufu tumekupa wewe, tunasema asante kwa sababu uko hapa. Tunapoendelea kuwa katikati ya uwepo wako Bwana, tunaomba utende unalotaka kutenda asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo na hai,